Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa mambo mengi ambayo Mungu hutenda katika maisha yetu. Mungu anaendelea kutubariki na anaendelea kutupea nguvu za kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunapata somo kutoka Timotheo wa pili sura ni ya 4 mstari wa 14 hadi 18. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Jihadhari naye, kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Mungu asiwahesabie kosa hilo. Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu, hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote, watu wa mataifa wausikie. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Bwana alikaa pamoja nami akanipa nguvu hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote. Bwana alikaa pamoja nami akanipa nguvu hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati unapitia mambo magumu, sio tu unapitia, kuna wakati watu wanakusukumia mambo magumu, wanakufanyia vitu vibaya. Wakati umesimama katika imani, umesimama katika kumtangaza Kristo, lakini kuna watu kadhaa wanakufanyia vitu ambavyo sio vizuri. Lakini jambo la umuhimu la kuangalia ni kwamba hata wanapokufanyia mambo mabaya, unaendelea kusimama imara na kutangaza Injili mpaka unashangaa ilikuwaje nikaendelea. Kama sio Mungu, haungeendelea. Kama sio Mungu, haungeendelea kutangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yale ambayo watu wamekufanyia yanakutoa nguvu, yanakukatisha tamaa.
Ukumbuke kwamba kila wakati Mungu yuko pamoja nawe, hata kwenye changamoto, hata kwenye mateso, hata wakati unaona hali ni ngumu, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hatakuacha na hana mpango wa kukuacha. Mungu akiwa pamoja nawe, hata unapopitia mambo magumu, hata watu wanapokufanyia vitu vibaya, lazima utashinda. Lazima utashinda. Utafanya vizuri. Yataisha tu. Mungu yuko upande wako. Na Mungu ndiye anayekupa nguvu. Angalia changamoto ambazo umepitia. Angalia mateso ambayo umepitia. Lakini bado unasonga mbele. Lakini bado haujakata tamaa. Bado hujakata tamaa. Ni Mungu anayekupa nini? Nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe angalia tu mambo ambayo watu wanakufanyia, aibu ambazo watu wanakusukumia, wanataka wakuaibishe. Kama walimwaibisha Kristo, kama walimdhalilisha Kristo, na wewe je? Na wewe je? Ujue ulimwengu unaposimama katika mafundisho ya Mungu, unapounganisha maisha yako na Kristo, kuna watu wengi ambao hawapendi. Kwa hivyo watakupiga vita kwa sababu mwanga wako unawamulika, unawaexpose. Watakupiga vita ili uchoke, ili wakutoe kwa njia za Mungu.
Watakupiga vita, wanataka mfanane na wao. Usikubali. Mungu na akakupe nguvu ya kushinda mambo yao. Watakuwekelea maneno, na ukichunguza yote ni uongo, kwa sababu kazi yao walitaka tu kukuharibia maisha. Walitaka kukuharibia nini? Maisha. Walitaka wakunyamazishe. Wanataka wakutoe kwenye uwepo, wakutoe kwenye njia za Mungu ili ufanane na wao. Usikubali kufanana na wao. Usikubali kufanana nao. Kazi ya Mungu hupigwa vita sana, lakini Mungu yuko na atatupa nguvu sisi wote. Kwa hivyo jaribu tu. Jaribu tu. Unapojaribu tu, jaribu kusimama imara. Vita viko, watakutukana, watakutusi, watakudharau, watakudhalalisha, watakufanyia mambo yote, lakini Mungu ndiye anakupea nguvu, na Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu akiwa pamoja na wewe lazima utashinda. Haya majaribu ni ya muda tu. Hizi changamoto ni za muda tu. Ni za muda tu. Nia yao ni kukatisha tamaa, kutoka kwa njia za Mungu. Wanataka wakuchanganye uwe kama wao. Usikubali. Mungu amekutoa mbali, songa mbele.
Songa mbele. Kwenye somo letu la leo tunasikia yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Alexander amesimamia watu wengi wanaotutendea maovu. Hilo jina hapo. Kuna watu wanaotudhulumu kwa njia moja nyingine, wanatufanyia vitu ambavyo sio mzuri, wametutesa, wametudhulumu, na nia yao kuu ni kuupinga ujumbe wetu kwa ukali, kupinga kabisa kazi ya Mungu. Kupinga kabisa kazi ya nani? Ya Mungu. Je, ni mara ngapi tunakutana na watu kama hawa ambao wanapinga kazi ya Mungu ndani yetu? Watafanya yote wanayoweza kufanya kwenye mikono zao kuhakikisha kwamba wamepinga kazi ya Mungu. Watatumia sheria, watatumia fedha zao, wataamua kutupiga vita, kutuaibisha, kutudhalilisha, wataongea vitu vichafu juu yetu, ila hali wanajua kweli haujafanya. Watatumia hata kwenye mitandao kuongea mambo mabaya, kuongea mbaya kutuhusu. Nia yao kuu ni kupinga ujumbe. Ujumbe ambao tunasambaza ni ujumbe wa Kristo. Kwa hivyo wanapinga kabisa ujumbe wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Matendo gani? Ya kutupiga vita, ya kupinga ujumbe wa Kristo. Bwana atamlipa. Na haya ambayo Bwana atamlipa nayo, haya hayatakuwa mazuri kama malipo ambayo mimi na wewe tutapata, kwa sababu yeye anampinga Kristo. Mtu ambaye anapinga ujumbe wa Kristo ni anampinga Mungu. Ni mtu ambaye amekubali shetani afanye kazi ndani yake, kwa sababu shetani ndiye anampinga Kristo. Wamekubali shetani afanye kazi ndani yao.
Matendo yao ambayo sio mazuri haiwezi kuleta malipo mazuri. Kumbe kuna Mungu anatupigania mahali. Wacha akina Alexander watutese, lakini wanayotufanyia watalipwa kufuatana na haya matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Akina Alexander wako watatutesa, watatufanyia mambo yote mabaya ambayo wanataka, lakini tunaambiwa tujihadhari nao. Mwana Padre Pio, jihadhari na akina Alexander, watakumaliza nguvu bure. Nia yao kuu ni kupinga ujumbe ambao umebeba, ujumbe wa Kristo ambao umeubeba. Hiyo ndio nia yao kuu, kuupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Tujihadhari nao. Watu kama usiwalete karibu sana na wewe, kwa sababu hawana nia njema ya kukutia moyo ya kuendeleza ujumbe wa Mungu, bali wako na nia ya kukuzima. Usife moyo. Yote ambayo wakina Alexander walikufanyia watalipia, na Mungu ambaye anakutetea yuko upande wako, atakutetea kwa hali kubwa. Alafu usiogope. Sikiza hata vile neno la Mungu linasema, wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, wote waliniacha. Usitarajie mtu kuwa upande wako. Usitarajie mtu kuwa upande wako, wote watakuacha. Kwa hivyo shikilia tu kwa Mungu. Mungu ndiye hawezi kuacha. Hata anapokuacha, shikilia mafundisho ya Mungu, wasamehe.
Usiwabebe kwenye moyo, wasamehe. Hata kama watu walikuacha, lakini Bwana alikaa pamoja nami akanipa nguvu. Watu watakuacha, mume atakuacha, watoto watakuacha, mke atakuacha, marafiki watakuacha, lakini usiwahesabie makosa, kwa sababu Mungu atakaa pamoja na wewe na atakupa nguvu ili uendelee kutangaza ujumbe wa Kristo wote, hautabakisha hata kidogo, utatangaza. Unapotangaza kwa mataifa yote, nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Tuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Yote maovu wanaokupangia, wanaokufanyia, Bwana atakuokoa. Kwa hivyo tujihadhari sana na Alexander na akina Alexander kati yetu. Kazi yao ni kupinga ujumbe wa Kristo. Kazi yao ni kutaka kutusukumia mambo mabaya. Kazi yao ni kutafuta kuona kwamba wametuweka chini. Tuombe Mungu atupe nguvu ya kuendelea kutangaza Injili hata kama tunapigwa vita. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unasimama na sisi kila wakati. Kwa njia ya kipekee naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanalisikiliza hili somo. Tunaomba nguvu ya kuvumilia, maana wakina Alexander ni wengi na hawatutendei mema. Naomba Mungu ukawalipe sawasawa na matendo yao, jinsi ulivyotuambia katika somo. Tunaomba roho ya uvumilivu. Tunapitia changamoto nyingi. Wakina Alexander wanatufanya mambo ambayo sio mazuri. Mungu tunatende na aendelee kutupa nguvu. Tusichoke, tusikate tamaa, tusirudi nyuma hata kidogo. Kazi ya Mungu isikwame mahali popote. Tuendelee kuhubiri Injili hata kama tunapigwa vita, hata kama tunafanywa mambo mabaya, tuendelee kuhubiri Injili, tuendelee kumfuata Mwenyezi Mungu. Mungu tutetee na tupiganie. Tukumbuke hata katika mahitaji yetu, katika familia zetu, katika watoto wetu. Tukumbuke, usituache. Usituache. Tukumbuke. Tusichoke.
Tupate nguvu ya kuendelea kukutumikia wewe, ya kuendelea kutangaza injili yake Kristo. Tukumbuke katika mahitaji yetu na tupe tu nguvu ya uvumilivu, maana wakina Alexander ni wengi na ni wengi na hawatufanyi vizuri. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea nguvu, endelea kutuombea tuendeleze ujumbe wake Kristo. Mama Bikira Maria, wewe ambaye pia ulivumilia, tuombe hiyo neema na izidi kufikisha majina zetu, nia zetu kwa mikono za mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na bato shetani. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.